Tusingekuwa wamoja, tusingekuwa salama. Kuna watu wasingekuwa hata na jeuri kusema wanaandamana barabarani, lakini mama ameruhusu na anawapa na ulinzi. UWT, na naomba hapa naomba tutege sikio zaidi. Katika kuhuisha uhai wa wanachama wake, imekuja na kampeni mahususi ya kuhamasisha wasichana na wanawake wajiunge na UWT kidigitali. Wote tuseme kidigitali. Kinini? Kidigitali ama kielektroniki. Kwa hiyo tunawakaribisha sana UWT, mjiunge na jeshi la wanawake wapambanaji, wachapakazi, wapenda fursa na wapenda maendeleo. Kwa hivyo kwa wale wote kama nilivyosema pale mwanzoni ambao hawajasajiliwa, leo hii tumekuja na huduma hiyo pia. Katibu wa mkoa na timu yake wamejipanga kusajili wanawake kielektroniki. Dunia sasa hivi imebadilika. Tunataka kuliona hili jeshi letu tunalisoma kwenye kiganja cha mikono yetu. Kwa hiyo tumetoa maelekezo mahususi kwa makatibu wote wa mikoa na wilaya kuhamasisha wanawake wote kujiunga na UWT, lakini kujisajili kidigitali, kielektroniki kwenye mfumo maalum ambao unapatikana kwenye CCM app yetu. Na hili tunalisisitiza. Hata wewe mwanamke ukienda kwenye kongamano, ulizia hii huduma. Ulizia huduma kwamba katibu wangu nataka kujisajili, najisajili wapi? Kwa hiyo sisi tukiulizia hii huduma itawapa moral pia na makatibu kuweka kasi katika kusajili wanachama wa UWT, na mkisomeka kule fursa ni nyingi kweli kweli. Tunajua akina mama mnahitaji mikopo, tunajua mnahitaji kuendelea kuwezeshwa kiuchumi. Kwa hiyo fursa ya kujiandikisha kwenye mfumo wetu utatusaidia sisi kuwajua kina mama tuliokuwa nao, hali zao zikoje na jinsi gani ya kuwasaidia moja moja ama kwenye makundi ambayo mnaweza tukasema tunawaweka. Kwa hiyo naomba niwasisitize, na haya ni maelekezo tumetoa kwa makatibu wetu, tunakwenda kidigitali, tunakwenda kielektroniki, hakuna kulala, lazima tusajili wanawake wote wa Tanzania kwenye mfumo wetu wa UWT ambao uko kwenye CCM app. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu, UWT tunaendelea kusisitiza wanawake wote kumuunga mkono Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya katika kuongoza nchi yetu, na siku zote amekuwa ni mfano hai na kielezo kwetu namba moja, kama nilivyosema, cha uwezo wa mwanamke kisiasa, kiuchumi na kijamii. Sisi ni mashahidi. Mheshimiwa Rais alipewa madaraka nchi kwenye kipindi kigumu kweli kweli. Kweli si kweli? Lakini mwanamama huyu ameonesha ujasiri, ameonesha uwezo wa kiongozi mkubwa sana, na mpaka leo hii tumeweza kupita kwenye yale mapito tukiwa wamoja, tukiwa salama. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Tusingekuwa wamoja, tusingekuwa salama, kuna watu wasingekuwa hata na jeuri kusema wanaandamana barabarani. Lakini mama ameruhusu na anawapa na ulinzi, kwa sababu mama anajiamini. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni rais, ni mama anayejiamini. Ndio maana chokochoko, maneno havimsumbui. Lakini imani yake inakuja kwa sababu anajua Wanawake wenzake tunamuunga mkono. Lakini sio tu wanawake, tunaona Haji naye amekuja hapa. Wanaume nao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wanaume mpo? Kwa hiyo tunaomba sana wanawake wote wa Tanzania tuendelee kumuunga mkono Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa UWT, tuendelee kusemea kazi njema ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya kwa ajili ya Watanzania. Kwenye maeneo yetu kazi hizo zinaonekana. Tusisemee na tusichoke kuendelea kuwaelimisha Watanzania, kuendelea kuwasikiliza Watanzania na kuendelea kuwaonesha Tanzania kwamba rais tuliye naye anafanya kazi kubwa halali kwa ajili yetu na ana matumaini makubwa sana na ile Tanzania anayoiona ataifanikisha.